Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Nchi ya Ufaransa imeahidi kuendelea kushirikiana na sekta binafsi nchini Tanzania katika kukuza na kuendeleza sekta hizo kwa kusaidia mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutoa msaada wa mafunzo ya lugha ya Kifaransa kwa watakaohitaji na kuendelea kushirikiana katika nyanja za kibiashara na kusaidia wakulima wa Tanzania. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Marcel Escure wakati alipomtembelea mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF katika ofisi za makao makuu ya IPP.
We think that joint venture between Tanzanian and French entrepreneurs can be positive to help the Tanzanian farmers to upgrade their production. We already had one visit of our agro-industry network, Adepta, a bit more than 1 year ago. They are to come again to visit Tanzania, and we are trying, with the help also of the Embassy of Tanzania in France, to make available to more French enterprises in cereal, in meat, information about the Tanzanian market.
Kwa upande wake, Dr. Mengi alimueleza hali ya ushirikishwaji wa sekta binafsi na zile za umma nchini Tanzania na hali halisi ya wawekezaji na sera nzuri za uwekezaji zilizopo nchini Tanzania.
I believe sometime soon, some of the bottlenecks which or challenges which your business community, your business operators, or what I mean the foreign investors, and I'm sure also local investors are encountering today will be something of the past, because without reasonable, good, favorable business environment, nobody will want to come to Tanzania for investment. But we are keen to as many as possible of foreign investors in Tanzania.
Tuendelee na Kurasa. Mwili wa aliyekuwa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam marehemu Balozi Fulgence Kazaura unatarajiwa kuagwa kitaifa hapo kesho katika ukumbi wa Nkrumah wa chuo kikuu cha Dar es Salaam baada ya kuagwa leo na wanafamilia walioko jijini Dar es Salaam nyumbani kwake Oyster Bay na kufanyiwa ibada katika kanisa la Mtakatifu Peter Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kuagwa hapo kesho, mwili utasafirishwa kuelekea kijijini Bugandika, Bukoba kwa ajili ya maziko yake yatakayofanyika siku ya Jumamosi. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu. Amin.
Watu wote ambao wamefika kutufariji watapata fursa ya kuaga. Baada ya hapo, siku ya kesho Alhamisi, mwili utakwenda University of Dar es Salaam kwa ajili ya kuaga rasmi, na hiyo shughuli itafanyika Nkrumah Hall. Ijumaa asubuhi saa 2 mwili wa marehemu utasafirishwa kupitia uwanja wa ndege kwenda Bukoba kwa ajili ya mazishi. Siku ya mazishi itakuwa Jumamosi kijijini Bujumbura.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika linalosimamia mfuko wa chachu ya kuendeleza lugha na fasihi ya Kiswahili nchini Tanzania iitwayo Tanzania Gatsby Trust TGT leo imetangaza kuanza kwa tuzo ya kumwenzi mtunzi wa lugha ya Kiswahili nchini Tanzania marehemu Profesa Ibrahim Hussein alikuwa akipigania kuikuza fasihi ya lugha ya Kiswahili enzi za uhai wake. Shindano hilo linalenga kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili haswa kwa vijana kama moja ya sehemu ya kudumisha lugha ya Kiswahili na umahiri wa lugha kwa Watanzania. Shindano linalotarajiwa kufungwa Mei 30 mwaka huu.
Mshindi wa kwanza atapata fedha taslimu shilingi milioni 2. Mshindi wa pili fedha taslimu shilingi milioni 1,300,000. Mshindi wa tatu fedha taslimu shilingi 700,000. Mzee Ibrahimu ameshaeleza kwamba hizo pesa zipo, hazitakuwa mkopo. Ukishinda unakabidhiwa, na mwezi wa 8 mwishoni patakuwa na sherehe ya kukabidhi tunzo. Kitu kingine ambacho unaweza ukapata baadaye ni kwamba mashairi yatakayowasilishwa kama ni mazuri yatatolewa katika kitabu, yale ya washindi na ya wengine ambao hawakushinda, lakini mazuri yatakusanywa na utatolewa mkusanyo wa mashairi ya shindano.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.